Kwa muda mfupi uwepo hapa kanisani, moyo wako uwepo, mawazo yako yawepo, na kila kitu cha kwako kiwepo hapa kanisani. Mungu wa kweli uliyeziumba mbingu na nchi, naja kwako tena. Mimi ni mtumishi wako na watu hawa ni wa kwako. Mimi sijatoa uhai wangu kwa ajili yao, wala hakuna damu yangu iliyomwagika kwa ajili yao, ila wewe Mungu, hawa ni mali yako. Umewaumba, zaidi umemtoa mwanao wa pekee kwa ajili ya upendo ulionao kwao. Umemtoa Yesu Kristo azaliwe kwa ajili yao, apitie mateso kwa ajili yao, afe kwa ajili yao. Kila lolote lilofanyika ni kwa ajili yao. Na wewe Mungu uko hapa leo. Nimehubiri habari zako, nimeeleza matendo yako makuu, nimeeleza uweza wako, na ninakuamini wewe Mungu una nguvu na upo kufanya. Katikati yetu wapo watu wenye mateso, wengine mateso walionayo ni ya kupewa, wengine ya kuyarithi, wengine ya kulogwa, wengine. Usiendelee kuja, usiniharibie. Mtu mwingine asije hapa, sawa? Msiniharibie. Yesu Kristo. Kuna wengine, kuna madhabahu zilijengwa kwa ajili yao, wengine kuna sadaka za wanyama zilitolewa kwa ajili yao, na wapo wengine hapa nguo zao zilichukuliwa, wengine hata nguo za ndani, wengine nguo zao zilikatwa vipande vikapelekwa, wengine nywele zao, wengine walichanjwa chale, damu ikachukuliwa, ibada zikafanyika, ibada za mizimu zikafanyika, madhabahu ikajengwa kwa ajili yao. Na ndio maana haya mabaya yanayowapata, wanajaribu kujitetea, kujipigania, wao hawawezi. Lakini leo wamekuletea wewe shida zao. Leo wamekuinulia wewe mioyo yao. Wewe pekee unaweza. Wewe ni moto ulao. Ninapokwenda kuteketeza mambo yaliyoandikwa kwenye bahasha hizi ambayo hata mimi siyajui, wewe Mungu uliye moto ulao utakuwa unateketeza kila kilicho kibaya katika maisha yao. Ile mizimu iliyotandaza madhabahu kwao, vile vituo wanavyokaa na kujadili kwa habari ya watu hawa, vitakuwa vinateketea kabisa. Adui amefanya jambo. Kuna kitu kitakuwa kinateketea katika maisha yao. Ugumba utakuwa unateketea. Umasikini utakuwa unateketea. Magonjwa yatakuwa yanateketea. Roho ya mauti itakuwa inateketea. Uchawi utakuwa unateketea.
Kila kitu kibaya kitakuwa kinateketea. Mungu, wewe ni moto ulao. Teketeza kila ubaya katika maisha yao. Pepo la kuharibu mimba, teketea. Pepo la ugumba, teketea. Uchawi na ushirikina, teketea. Kila ubaya teketea. Matatizo yote, ngome zote, vizuizi vyote vinateketea. Na mapepo yaliyoshikilia uchumi wa watu yanateketea. Mizimu iliyoshikilia maisha yako na kuzuia inateketea. Roho mbaya inateketea. Roho inayokutumikisha kwa mambo mabaya na iteketeza kwa jina la Yesu wa Nazareti. Teketea! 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 Katika jina la Yesu. Wewe pepo, hapo ulipo na wachilia moto ukupate. Teketea! Teketea! Wewe pepo uliyesimama kwenye moyo wa mama yule, wewe pepo uliyesimama kwenye moyo wa mama yule, wewe uliyekalia moyo wa mama yule, wewe jini uliyekalia moyo wa mama yule, teketea! Roho chafu teketea! Roho ya ubaya teketea! Kwa jina la Yesu, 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 ninaamuru teketea! Katika jina la Yesu teketea! Katika jina la Yesu teketea! Kila roho ya ubaya teketea! Roho ya uchawi teketea! Roho ya uganga teketea! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, teketea! Teketea! Ninaangusha ngome katika jina la Yesu, teketea! Ninaangusha ngome katika jina la Yesu, teketea! Wewe unamtesa mama yule kwa magonjwa, haitaendelea kumtesa tena. Teketea! Kisukari teketea! Presha teketea! Madonda ya tumbo teketea! Kansa teketea! Ugumba teketea! Kwa jina la Yesu, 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 kila kipofu teketea! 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 Roho chafu teketea! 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 Familia iliyorogwa watoto wasifanikiwe, hiyo ngome na iangusha kwa jina la Yesu. Teketea! Watoto watasoma, watoto watafanikiwa, watoto watafanikiwa kwa jina la Yesu. Roho ya mapoza teketea, teketea. Roho ya mapoza teketea kwa jina la Yesu. Umasikini na ufukara teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu hawa wakafanikiwe. Kila kinachozuia, kila kinachozuia, kila kilicho kibaya kwenye maisha yako teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nateketeza, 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 naangusha ngome kwa jina la Yesu. Ninaangusha ngome kwa jina la Yesu. Ninaangusha ngome kwa jina la Yesu. Wanaume waliotekwa na makahaba ninawarudisha katika jina la Yesu wa Nazareti. Ngome ya maraya na kahaba teketea. Chumba ndogo teketea. Nyumba ndogo teketea. Wanaume waliotekwa na makahaba, wanaume waliotekwa na makahaba, hiyo ngome naiteketeza kwa jina la Yesu. Hiyo nyumba ndogo naiteketeza kwa jina la Yesu. Wanawake waliotekwa, wanawake waliotekwa, ninawaweka, ninaondoa roho ya umateka, ninaondoa roho ya umateka Roho ya umateka teketea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba waimbaji tuendelee.
Moyo wangu hauwezi.
No, sio huo tuliokuwa tunaimba. Hatusifu hapa. Hapa tunateketeza, tunamuinua Mungu kwamba anaweza.
Hakuna, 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 hakuna usiloweza.
Roho ya shetani teketea. Umasikini, ufukara, magonjwa teketea.
Hakuna, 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 hakuna
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
usiloweza. Hakuna, hakuna.
Tunaingia mwaka wa kuongezeka kiafya, wa kuongezeka kiuchumi. Afya zetu zikawe bora, afya zetu zikaimarike, afya zetu zikaimarike.
Hakuna hakuna, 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 hakuna usiloweza.
Magonjwa teketea, teketea,
Hakuna, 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 hakuna usiloweza.
teketea, teketea. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho chafu, kila roho ya ibilisi, mizimu, teketea.
Hakuna, hakuna, hakuna usiloweza.
Na haribu madhabahu ya ibilisi, na haribu madhabahu, na vunja madhabahu ndani yako.
Hakuna, hakuna, hakuna,
Madhabahu iliyovunjwa iliyojengwa na adui, naivunja.
hakuna, sema hakuna,
Teketea,
hakuna, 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 hakuna usiloweza.
teketea. Kila kilichokuwa kizuizi mwaka 2023 hatutavuka nacho mwaka 24.
Hakuna, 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 hakuna usiloweza.
Nakiteketeza. Kilichokufanya utoe machozi, kilichokutoa machozi mwaka 2023 hautavuka nacho 24.
Hakuna, hakuna, hakuna usiloweza. Hakuna, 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 sema hakuna.
Tunakiteketeza hapa hapa. Ninaharibu miungu,
Wewe ni Mungu wa kuabudiwa milele yote.
miungu iliyokutesa mwaka huu, miungu iliyokuharibia afya, miungu iliyokunyang'anya watoto wako, miungu iliyoharibu afya yako, miungu iliyokunyang'anya uchumi wako, ninaing'oa kwa jina la Yesu.
Wewe ni kiongozi, uliwavusha wana wa Israeli bahari ya Shamu kwa uwezo wako. Wewe ni Mungu wa kuabudiwa milele yote.
Ninateketeza maashera,
Wewe ni kiongozi, uliwavusha wana wa Israeli bahari ya Shamu uwezo wako.
kila kilichokutoa machozi, kila kilichokunyang'anya afya yako, kila kilichokunyang'anya uchumi wako, kila kilichokukosesha, ninakiharibu kwa jina la Yesu.
Hakuna, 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 hakuna usiloweza.
Chochote